Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen hivi karibuni, ambapo moja kati ya vitu ambavyo vimehappen bwana ni kuhusiana na hii issue ambayo hii bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya ARISTOTE kupitia mitandao ya kijamii. Ni kwamba ARISTOTE bwana amezungumza vitu ambavyo kiukweli vimekera watu wengi sana, ikiwemo mtu ambaye amemlenga ambaye alikuwa ni WEMA Sepetu. Sasa kitu ambacho amekizungumza ARISTOTE ni kwamba amezungumzia issue ya hali ya uchumi ya WEMA Sepetu kwamba sio nzuri na ni hali ambayo kiukweli inaonyesha kabisa jinsi gani WEMA anavyo struggle kiuchumi, yani hana fedha na vitu vingine kama hivyo, kitu ambacho kimemkera WEMA. Amerekodi video akiwa ana react kuhusiana na hilo swala la ARISTOTE kuwa anamzungumzia vibaya kila siku, anamwandama kwamba hana hela, kiasi kwamba WEMA amelia, yani WEMA ametokwa na machozi kutokana na issue ambayo ameizungumza ARISTOTE, hii ikiwa ni zaidi ya mara ya pili. Hii inaweza nikasema kwamba ni mara ya tatu ambapo ARISTOTE amezungumza publicly kupitia interview ambazo amekuwa akizifanya akiwa anamwandama WEMA Sepetu. Sasa watu huko mitandaoni wamezungumza sana, na katika video nilizopita nimeelezea kuhusiana na hiyo situation ambapo watu wengine wanadai kwamba ametumwa, wengine wanasema kwamba hapana, hajatumwa bali tu ni yeye mwenyewe ARISTOTE ndivyo alivyo. Huwaga anapenda sana kumsifia mtu, lakini kumsifia mtu anamsifia in expense ya mtu mwingine, anamsifia huyu anamkandia huyu au anawakompare. So ni kitu ambacho kimekuwa kikikera watu wengi sana, akiwemo Gigy Money na watu wengine kibao. Sasa this time around ni kwamba Nay wa Mitego amezungumza kitu kuhusiana na hilo. Nay yeye ameandika kwamba bwana, kama kweli WEMA Sepetu hana gari la kutembelea, mimi naona tumchangie apate gari zuri la kutembelea. WEMA ameinspire mabinti wengi sana ambao nao wanaishi maisha poa sana, tusaidiane na tupendane. Sasa sio mpaka mtu afe na stress ndo tunaanza kuchangishana kusafirisha msiba, sijui maiti, ni wazo langu tu. Ameandika hivyo Nay wa Mitego. Sasa tokea Nay wa Mitego aandike hivyo, ni kitu ambacho kimewa inspire watu wengi sana na imekuwa ni kama issue ambayo imeanza ku take over the place, kwamba kama WEMA amekuwa akiandamwa kuhusiana na issue nzima ya kwamba hana gari la kutembelea, basi watu bwana wameamua wamsupport. Watu wengi sana wameamua wamsupport WEMA kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anapata gari, kwa sababu kutokuwa na gari ndio imekuwa moja kati ya sababu ambazo zimetumika na ARISTOTE kumkandia WEMA kwamba ana maisha magumu mpaka gari ya kutembelea hana, ana request Uber pamoja na Bolt. Sasa Miriam Odemba, moja kati ya warembo ambao ni icon ya urembo kwa upande wa wanawake hapa Tanzania, huyu ni mwanamitindo huyu Miriam Odemba ameandika kwamba bwana, uthibitisho mwingine kwamba mitandao ya kijamii si maisha halisi na kwamba watu wanaweza kuteseka na kuwa na maumivu kwa siri. Hii inasikitisha sana. Tafadhali, tafadhalini nyinyi tusaidiane, tafadhali, tafadhali nyinyi kwa nyinyi msaidiane kadri ya uwezo na muwepo kwa ajili ya wapendwa wenu. Maisha hayatutendei haki kabisa. Mimi kama mimi natoa 500,000, natoa 100,000. Huyu ni Miriam Odemba amesema kwamba mimi kama mimi natoa 100,000 ya kumchangia WEMA Sepetu apate gari. Nyie mlioposti picha yake wote mchangie, mumchangie WEMA apate gari. Tupendane wa Tanzania. So hicho ndio kitu ambacho kimetokea, lakini sio huyo tu, sio Miriam Odemba peke yake. Pia vile vile mtu mwingine ambaye amejitokeza kuzungumzia hilo swala ni jamaa mmoja hivi anafahamika kwa huyu hapa anaitwa Director Joan. Huyu bwana ni mtu ambaye tunafahamu, ameandika kwamba bwana anaitwa Director Joan, amesema kwamba bwana kweli huyu ndio last born wa taifa. Jamani, watu wapendwa, nyie kweli wananchi, mmeamua timu WEMA Sepetu ni balaa, lazima tumpe zawadi kipenzi chetu, machozi yake yametuumiza wengi. Naomba niwakumbushe bado tunapokea michango yenu. Namba ya kupokea ni 0. Ametaja namba hapo akasema kwamba jina Joanna Matisen. Ukisikia nguvu ya buku ndio hii sasa. Haya, twende kazi mpaka kieleweke, hamna kukata tamaa. Ameandika hivyo kisha akaweka pale jina lake kwa ajili ya issue nzima ya kuchanga kwa ajili ya kumnunulia WEMA Sepetu gari.
Bwana, kwa hiyo Watanzania bwana, baada ya kuona kwamba ARISTOTE amemsema WEMA hana gari, maisha yake magumu, akaunti haisomi na vitu vingine kama hivyo, wameamua wajichange, wakusanye pesa kwa ajili ya kumchangia WEMA aweze kupata usafiri ili hizi kashfa na kebei, fedhea na dharau ziishe huko mitandaoni. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Kwa hiyo watu sasa hivi bwana wameanza kuchangishana na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia vile vile ARISTOTE mwenyewe amesikika akiwa anaomba msamaha baada ya meneja wa WEMA Sepetu ameamua aende mahakamani kwa ajili ya kumshitaki ARISTOTE, na inasemekana kwamba ARISTOTE anaweza akifikishwa mahakamani anaweza akamkuta mazito kidogo, pesa zitamtoka. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Lakini pia vile vile ARISTOTE amesikika akiwa anaomba radhi, akiwa anaomba msamaha, pia ni kitu positive kufanya, ameamua muombe radhi WEMA Sepetu.
Naitwa ARISTOTE mzee wa vikao. Nachukua nafasi hii kwa kumwomba WEMA Sepetu msamaha kwa kumkwaza kwa interview niliyoifanya, kakasirika. Na siku zote ubinadamu ukikosea lazima umwombe mtu msamaha. Popote ulipo WEMA, mimi kama ndugu yako, mimi kama kaka yako au mdogo wako, naomba unisamee. Umekwazika, nimejisikia vibaya ulivyokwazika, kwa sababu sijategemea, nimechukua kama joke tu, kama tunavyotaniana siku zote. Naomba unisamee, hivyo haitajirudia tena. Tuishi na ukaribu wetu wa siku zote, tuendelee kutegemeana, tuendelee kusaidiana hivyo. Yani haitajirudia tena kile kitendo, kwa sababu nilichukulia kawaida, watu wakachukulia tofauti, afu wewe mwenyewe kikakuletea labda pressure mpaka ukakasirika. Kwa hiyo naomba msamaha kwa hilo, unisamee kama ndugu yako. Kwa hiyo sijamaanisha, ilikuwa just joke, lakini kwa sababu umekasirika, naomba unisamee popote ulipo, tuendelee kuishi. Naitwa.
Yeah, so pia vile vile ARISTOTE amekuja kuomba radhi kupitia mitandao ya kijamii. ARISTOTE amejirecord video kuposti katika mtandao wake akiwa anaomba radhi kuhusiana na kitu ambacho kimejitokeza dhidi ya WEMA Sepetu. Lakini pia vile vile ukiachana hicho kitu ambacho ARISTOTE amekifanya kuomba msamaha, Mina Ali akiwa kama mtangazaji wa Clouds, lakini pia vile vile ni mtu ambaye muhanga wa haya matatizo ambayo yanatokeaga huko mitandaoni kwa hii situation ambayo imepita hivi karibuni tu ilimkuta Mina Ali. Ni kwamba Mina Ali bwana ameandika kwamba bwana, moja kati ya tatizo linalokuwa kwa kasi sana na hii mitandao Tanzania ni tatizo la cyberbullying pamoja na vitu vingine hapa amevitaja, singependa sana kuvizungumzia. Kwa bahati mbaya sana siku hizi watu wana njaa ya kuona wenzao wakidhalilishwa mitandaoni au kufanya kazi hiyo ya udhalilishaji wao wenyewe. Habari zinazofika mitandaoni hazithibitishwi kama inavyotakiwa na udhalilishaji unaokuta mtu au watu wanaushadadia bila kujali anayedhalilishwa atakuwa anajisikiaje. Kwa bahati mbaya wanawake ndio victims wakubwa sana sana kwa hili tatizo, maana wao wanaonekana easy target. Lakini pia vile vile akasema kwamba mtu unashikilia kudhalilisha mtu wakati humjui vizuri na wala hata hujui anakula nini asubuhi, analalaje, ila vidole vyako na smartphone na sometimes kamera zinakudanganya kwamba unaweza kumwambia kichochote kile. Ndugu zangu, mtu yoyote anayemtolea maneno ya kashfa humjui anapitia nini kwenye maisha yake. Jitahidi ujiangalie wewe mwenyewe kwanza. Kuna watu wanajiua sababu ya hivi vitu. Please, tusichukulie easy kudhalilisha mtu au kushupalia maneno ya mtandaoni. This is a public call to polisi Tanzania na mamlaka zote husika. Wanawake wanadhalilishwa sana mitandaoni na tunaomba hili jambo mlishupalie kabla halijakuwa zaidi na zaidi. Pole sana WEMA Sepetu, you are sweetheart. It's hard to be alive in this generation of coward bullies and already to ruin everything someone's work hard for. Inshallah hili litapita. Ameandika hivyo Mina Ali akiwa naye pia kama muhanga wa moja kati ya vitu ambavyo vinatokeaga huko mitandaoni, majanga ya hapa na pale. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.